Shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu haibadilishwi na mazingira. Kama umepata mtihani wa mume mwenye maadili mabaya, tabia mbaya, haina maana wewe naye ubadilishe tabia zako ziwe mbaya kama yeye. Haina maana hiyo. Kaa na tabia yako nzuri, usiigize ya kwake. Anaweza akawa na kuudhi kwa maneno, wewe sio wajibu wako kumuudhi kwa maneno. Inaweza kuwa na kukera, sio wajibu wako kumkera kama anavyokukera yeye. Wewe baki na shakhsia yako, baki na dhamira yako. Usiruhusu mtu mwingine abadilishe tabia zako. Baki na dhamiri iliyokuwa hai, ambayo ukiudhiwa unasema nimeudhiwa. Haina maana kwamba unamwomba radhi yeye tu, lakini anapokuudhi unamfahamisha kwamba baba fulani, mume wangu mpenzi, umetamka maneno, umesema mambo hayajanifurahisha. Kabla hujalala, mwache na yeye alale na dhamira yake ikimsuta. Kama ana dhamiri iliyokuwa hai, atakwambia nisamee mke wangu. Kama dhamira yake haipo hai, umeshamfikishia. Lakini usibadili tabia yako ukaua dhamira yako kwa sababu ya tabia za mtu mwingine. Najua ni jambo gumu sana, lakini ndiyo shakhsia ya Kiislamu inavyotakiwa iwe. Dhamiri iliyokuwa hai inaelezewa vile vile na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, je, niwafahamisheni wanawake wenu wa peponi? Bala ya Rasulullah, tufahamishe. Alwadud, mwanamke mpole. Alwalud, mwenye baraka ya watoto. Alghayuru ala zawjiha, anayemwonea wivu mume wake. Allati idha adhat au udhiyat jaat hatta ta'khudh biyadi zawjiha thumma taqul, ambaye akiudhiwa au akimuudhi mume wake anakuja kushika mkono wa mume wake na kumwambia wallahi la adhuqu ghamtan hatta tarda anni, sintoweza kupata usingizi mpaka kwanza uniridhie na unisamehe katika makosa niliyofanya. Mwanamke wa aina hii, hiya fil janna, hiya fil janna, hiya fil janna. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Tukitoa hadithi kama hizo, kina mama wanasema mnapendelea wanaume maustadhi, lakini hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijasema mimi. Anazungumzia sifa za wanawake wa peponi. Ni yule ambaye akimuudhi mume wake anajua amemuudhi, anajua amemkera, na hakuna watu wenye hisia kali kama kina mama. Anajua kabisa, na sengine anakusudia kufanya maudhi kabisa, yani kwamba leo tampa vidonge vyake leo, anakusudia kabisa, alafu anakaa anamwangalia. Sasa mwanamke mwenye dhamiri iliyokuwa hai anajua kwamba hapa nimemuudhi mume wangu, anakwenda kumshika mkono kabla hajalala, kumwambia baba fulani, mume wangu mpenzi, siwezi kupata usingizi mpaka unisamehe, nimekuudhi katika jambo fulani. Dhamiri iko hai. Lakini kwa sababu tunazikanyaga, tunabadilisha tabia zetu kwa sababu tabia za waume zetu ni mbaya, sio sahihi.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.